Hii ni Azam News. Hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muhtasari.
Hatujapata jibu lolote kwa labda wamepima wamepata nini au walikufa kwa njia gani.
Hatimaye baada ya mwili kukaa monchwari miezi 8 Mbeya, ndugu wakubali kuchukua.
Tuna sheria ambazo zinatuumiza na sisi. Procurement inachukua miezi 3.
Mamea wa manispaa ya Ilala na Kinondoni wadai sheria ya manunuzi kikwazo kwa miradi yao.
Vigezo itaweka sasa na tutatoa matangazo ya kukaribisha makampuni yote.
Uongozi wa DART wakubali yaishe, sasa watafuta mshauri afanye utafiti wa namna bora ya uendeshaji.
Sasa unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Hatimaye familia ya marehemu Frank Kapange ya Mbeya imekubali kuchukua mwili wa ndugu yao uliokaa chumba cha kuhifadhia maiti kwa zaidi ya miezi 8 na kwenda kuuzika kijijini kwao Ndulilo wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Familia ilikataa kuchukua mwili wakidai ndugu yao ameuawa na polisi Juni 4 mwaka jana nyumbani kwao na kushinikiza ufanyiwe uchunguzi licha Mahakama Kuu kuamuru mwili huo uzikwe Novemba 12 mwaka jana. Kakuru Msimu anatueleza zaidi.
Katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya imeshuhudiwa familia na waombolezaji wamekusanyika, wengi wao wakiwa na shauku ya kutaka kuuona mwili wa kijana huyo. Hata hivyo, shauku hiyo haikutimia kufuatia mwili wake kutoonyeshwa ukidaiwa kuharibika. Novemba 12 mwaka jana, katika Mahakama Kuu kanda ya Mbeya, familia hiyo ilitaraji kushinda rufani yao dhidi ya serikali ikiwashtaki kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya na mwanasheria mkuu wa serikali.
Alikuwa ni mtoto wa pili kuzaliwa, ila alikuwa ni tegemezi kwangu kwa sababu baba alishafariki, yeye ndio alikuwa ametoka kumaliza form 4. Basi akasema mama, tutasaidiana kwenye biashara, akawa anashinda kibandani. Basi ndio mpaka tukio linamkuta hajakaa kibandani hata mwaka hajamaliza.
Hata hivyo, Jaji Paul Ngwembe aliyekuwa akisikiliza shauri hilo alilitupilia mbali kwa madai ya upande wa mashtaka kushindwa kufuata taratibu, ikiwemo kukosekana kwa ripoti ya uchunguzi wa daktari na kuamuru mwili uzikwe. Lakini siku moja baadaye, kabla ya mwili kuchukuliwa, umefanywa uchunguzi na majibu kubaki siri ya hospitali.
Vipimo hatujapewa, labda kama mimi mzazi, mimi niliitwa tu nitambue maiti kama ni maiti yangu wenyewe ambayo inanihusu mimi, nikatambua kuwa ni kijana wangu, basi tukalizika, lakini hatujapata jibu lolote kwa labda wamepima wamepata nini au walikufa kwa njia gani. Hatuna maelezo hayo.
Mbali na kuchukua mwili, familia bado inaamini haki haikutendeka.
Mimi kijana huyo namfahamu kwamba alikuwa ni mwananchi wangu ndani ya mtaa wangu na tumekuwa tukiishi naye vizuri kwa kweli bila shida yoyote.
Hatuna lingine, sisi ni wanyonge. Kwa hiyo unyonge wetu ndio tumeona ngoja basi ishie hapa tukauzike mwili wetu. Maana sisi ndio tuliomzaa yule kijana, hatuwezi kusema jiji likazike.
Pamoja na mwili wa Frank kukaa muda mrefu bila kuzikwa, swali la kujiuliza hapa ni kuhusu gharama za kuhifadhi. Akizungumza nami kwa njia ya simu, mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo ya kanda, Dr. Godlove Mbwanji, ameeleza kusamehe gharama zote walizokuwa wakiidai familia hiyo. Kumalizika kwa mvutano huu uliodumu kwa takriban miezi 8 sasa kumetoa fursa kwa familia ya marehemu Frank Kipange kwenda kuhifadhiwa katika makaburi ya milele huko Tukuyu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Halmashauri za manispaa ya Ilala na Kinondoni katika jiji la Dar es Salaam zimedai sheria ya ununuzi ya umma Ndiyo kikwazo katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya kimkakati, huku serikali kuu ikibainisha kuna uzembe katika ucheleweshaji wa miradi hiyo. Hayo yamebainishwa na mamea wa manispaa ya Kinondoni na Ilala baada ya serikali kuamua kuzirejesha hazina kuu shilingi bilioni 38 zilizokuwa zielekezwa kwenye utekelezaji wa miradi mitatu ya kimkakati ya kuijengea uwezo kimapato manispaa ya Kinondoni na shilingi bilioni 3 za mradi wa kimkakati wa machinjio ya Vingunguti uliopo manispaa ya Ilala. Naibu Waziri wa Fedha Dr. Ashatu Kijaji alitoa agizo la kurejeshwa kwa fedha hizo hazina kuu baada ya kukagua miradi hiyo Dar es Salaam na kubaini haijatekelezwa kama ilivyokusudiwa. Jamal Hashim na maelezo zaidi.
Mafundi wakiwa katika maandalizi ya ujenzi.
Soko la Magomeni lililopo katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ujenzi wa awali kabisa ukiwa unaanza katika eneo hili. Jumla ya takribani bilioni 9.5 zimetengwa kwa ajili ya kukamilisha soko hili na ni ghorofa tatu ambazo zitakazojengwa hapa. Palikuwa na hali ya sintofahamu hivi karibuni kuhusiana na kurudishwa kwa fedha katika Wizara ya Fedha za ujenzi wa soko hili.
Kilichokuwa kimetokea hapo ambako kileta taharuki ilikuwa ni simply kwamba naibu waziri alipokwenda kukagua alikuta mambo mengine bado, lakini watu walipata muda wa kueleweshana kwamba tuna sheria ambazo zinatuumiza na sisi. Procurement inachukua miezi mitatu kumpata consultant. Kupata consultant naye afanye mapitio yake sasa ya kuangalia michoro, kuangalia BOQ, kuangalia na vitu kama hivyo. Alafu uje sasa utangaze kazi ya kumpata contractor ambaye ndo mjenzi. Hiyo tena miezi mitatu. Sio kama unaelewa. Na hiyo ni sheria. Sasa hawa jamaa zetu wataalam tunabanana nao, tunawafokea, lakini sasa mwisho wa siku anakuonyesha tu sheria hii hapa.
Hili ndio soko la Magomeni ambalo lilikuwa linahudumia wafanyabiashara 1800 kwa siku.
Mpaka leo hii ndio kama mnavyoona waandishi wa habari, mradi unasuasua. Na yote inatokana kwamba hatujui mipango ya halmashauri, hasa idara ya ugavi na engineer.
Na huko manispaa Ilala mambo ni yale yale, ucheleweshaji wa miradi wa machinjio ya Vingunguti.
Ule mchakato wa kumtafuta mkandarasi ambao tumeshafikia ulikuwa unaendelea, utaendelea kama kawaida. Mkandarasi akipatikana, of course atakapokuwa anahitaji pesa za kuanzia ule mradi, tutaomba kibali kutoka wizarani kama maelekezo yake yalivyo.
Sheria ya manunuzi imetajwa kwamba ndo mwiba wa kucheleweshwa kwa miradi hii. Lakini ni nini sasa hasa kitafanyika ili kuendana na kasi ya ujenzi ya miradi mbalimbali hapa nchini? Swali hili ninaliacha kwa mamlaka zinazohusika. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Naam, tunaye Dr. John Kafuku, mtaalamu wa masuala ya ununuzi na ugavi, tuweze kuzungumza kidogo. Dr., karibu sana.
Asante sana.
Tumesikia hapa mwisho akimaliza Jamal Hashim akisema sheria ya ununuzi na ugavi ni mwiba wa kukwamisha miradi ya maendeleo. Swali langu linakuja, hii sheria inafanyaje kazi? Maana kuna kuchelewa miezi mitatu tumezungumza pale, kasikia miezi mitatu mingine. Sheria hii inafanyaje kazi?
Ya, mimi nadhani linalotamkwa kuwa sheria hii ni mwiba wa miradi ya maendeleo, kwa mtazamo wangu na kwa uhalisia sio kweli. Hapa tunapozungumzia sheria, sheria haifanyi kazi yenyewe kama yenyewe. Inafanya kazi pamoja na watekelezaji watu. Kwa hiyo inawezekana ufanisi mdogo wa wataalamu wanaopaswa kutekeleza hizo sheria unapelekea wao kutoa visingizio kwa upande wa pili wa sheria, kwa sababu utekelezaji wa sheria una nguzo tatu: watu na ufanisi wao, sheria yenyewe, pamoja na ukiritimba wa taasisi husika. Mfano, sheria inasema pale ambapo unapokuwa ume earmark fedha za maendeleo, unaruhusiwa kuanza mchakato wa ununuzi. Na mchakato wa ununuzi unaweza ukadumu kwa siku 120 na zaidi ya siku 28 nyingine, miezi mitano, wakati bado unaendelea na kusubiri upatikanaji wa fedha. Na pale upatikanaji wa fedha unapofika ndani ya miezi hiyo mitano au usipofika ndani ya miezi hiyo mitano na ukajihakikishia fedha hizi hazitafika, sheria kifungu namba 16 G kinaruhusu kuweza kucancel hiyo tenda pale ambapo tutajiridhisha kwamba serikali au mfadhili amejiondoa kwenye kufadhili huo mradi.
Dr. Kafuko, tumeshuhudia baadhi ya miradi imevuka mpaka mwaka na zaidi haijatekelezwa kwa sababu sheria hii ya manunuzi na ugavi.
Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kama ni mapungufu ya sheria. Sheria sasa hivi mfano kwenye ujenzi inatoa siku 14 kuweza kumpata mkandarasi. Inatoa siku 30 kuweza kumpata msimamizi wa ujenzi ambaye ni consultant. Sasa sioni ni wapi ambapo siku 90 zimetamkwa, na zimetamkwa ni kwenye miradi ile mikubwa, lakini bado unaweza ukaangalia mchakato kuanzia Julai 1 tunaruhusiwa kuanza kutoa matangazo ya zabuni na tukaendelea na michakato kwa miezi hiyo mitano. Hapa katikati hata kama fedha miezi mitano ni nusu mwaka kwa ujumla wake. Na kwenye sheria ile kuna mbinu za ununuzi 23. Na mbinu hizi zote za ununuzi 23 zimelenga kuweza kusukuma uharaka, kusukuma utekelezaji wa miradi kutokana na mradi husika. Kwa hiyo ni swala la wataalamu wetu, ni mbinu ipi unayoichagua ili uweze kutekeleza mradi husika. Lakini sioni sehemu yoyote ambapo sheria ya mwaka 2011 pamoja na mabadiliko ya mwaka 2016 vifungu vile 40 vimeshusha muda zaidi wa kuweza kutekeleza ununuzi kwa haraka zaidi. Kuanzia siku 4 unaweza ukafanya ununuzi wa kitu chochote kwa gharama ya shilingi 120 milioni. Kwenye ujenzi unaweza ukafanya ujenzi wa shilingi milioni 200 kwa siku 4, unaweza ukampata mkandarasi na kuendelea. Kwa hiyo ni swala la wataalamu wetu, ni mbinu ipi unaweza ukaichagua kwenye zabuni yako ili iweze kuletea tija ya muda pamoja na utekelezaji.
Sasa Dokta, miradi mingine hazina imekushachukua pesa na hii miradi maana yake itasimama. Wanaoumia ni wananchi, sio wale wataalamu ambao walikuwa pengine labda kwa sababu moja au nyingine hawakufanya kazi zao vizuri. Nini kifanyike hivi sasa ili hizi pesa zirudi haraka, miradi hii itekelezwe haraka, wananchi wanufaike nayo?
Mimi ningeshauri tu kwa upande wa serikali kuu waliangalie hili kwa mapana yake, kwa sababu tumekuwa hatuna uhakika vile vile wa uingizwaji wa fedha kwenye hizi serikali za mitaa pamoja na serikali kuu. Hilo limekuwa ni tatizo, na wataalamu wetu wamekuwa wanaanza mchakato pale tu wanapokuwa na uhakika wa fedha, wanapokuwa wameziona fedha, japo ni kinyume cha taratibu. Lakini vile vile kuna michakato mingine imekuwa inafanyika kwa mtazamo wangu na kwa uzoefu wangu, sehemu nyingi kizembe. Umetangaza zabuni leo, siku ya 14 inafika au siku ya 21 inafika, tulitakiwa tuwe na timu ya kufanya tathmini. Tunakaa na zile zabuni zimefunguliwa kwa wiki nzima, hatujawa na timu ya kufanya tathmini. Lakini vile vile tumepata ripoti ya tathmini, tuna baadhi ya taasisi zinakaa wiki nzima hatujapata ile bodi ya zabuni ili kuweza kutoa maamuzi ya nani apewe. Sasa unajikuta hivi vyote hivi ni vikwazo vya kibinadamu, ufanisi mdogo wa watendaji wetu, lakini sio swala la sheria. Naamini kama unajua kesho kuna ufunguzi wa zabuni yako, kwa nini usipropose majina ya timu ya utathmini ili siku ambapo tunafungua tayari ile timu ya tathmini ianze kazi? Lakini hayo yote hayafanyiki, unakuta zabuni zimewekwa kwenye makabati wiki moja, wiki mbili, ndio wanaanza tathmini. Bado utakuta kuwatafuta wajumbe wa bodi ya zabuni ili waweze kufanya maamuzi kwenye tenda husika inachukua muda. Uandaaji wa mikataba unachukua muda mrefu sana, lakini bado wanajua kwamba kuna uandaaji wa mkataba na kuna mikataba yenye thamani fulani lazima iende kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kufanyiwa vetting. Sasa plani ya mzunguko wa ununuzi pamoja na utekelezaji wa mikataba ni swala la ufanisi wa watu na taasisi husika. Kwa hiyo nguzo tu zisipoongeza Zisipoongea pamoja, sheria, watu pamoja na taasisi yenyewe, hivi vitu vitatu visipoongea, bado kila siku tutaendelea kuilaumu sheria. Lakini kwa uzoefu wangu mimi nimefanyia kazi sheria ya Nigeria, nimefanyia kazi sheria ya Malaysia, nimefanyia sheria kazi ya South Africa pamoja na Singapore. Ukizilinganisha sheria hizi na sheria yetu ya Tanzania, kwa hali ya uchumi wa nchi yetu, sheria yetu kitaalamu tunasema is a robust law.
Asante sana.
Inafanya kazi vizuri, isipokuwa tuongeze ufanisi kwa watendaji wetu.
Asante sana. Ni Dr. John Kafuku, mtaalamu wa masuala ya ununuzi na ugavi, tukizungumza naye katika swala hili zima linahitaji muda zaidi na watu kuweza kuelewa zaidi. Wakala wa mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam DART wamesema wamelazimika kumtafuta mshauri mwelekezi ili afanye utafiti wa namna bora ya uendeshaji wa mradi huo. Akizungumza na Azam News, meneja uhusiano wa DART William Gatambi amesema wamefikia hatua hiyo ili uendeshaji wa mradi huo uwe na manufaa kwa pande zote mbili za mwendesha mradi na serikali. Upendo Michael anatufahamisha zaidi.
Kwa mujibu wa Gatambi, utafiti huu utakaodumu kwa muda wa miezi 3 utasaidia serikali kupata suluhu ya kudumu, ikiwa ni pamoja na kuondoa changamoto zilizopo kwa sasa katika uendeshaji huo. Pia Gatambi amebainisha kuwa mtoa huduma aliyepo sasa UDART anaendelea kutoa huduma katika kipindi cha mpito ambacho kilianza mwaka 2016. Hivyo baada ya kukamilika kwa utafiti watatangaza zabuni ya kumpata mtoa huduma kamili, licha ya hapo awali mwendeshaji kupatikana na kuondolewa baada ya kukiuka vigezo na masharti.
Kigezo ni kwamba ilikuwa kwamba aje kutoa huduma kwa kuwa anaichangia serikali kwa kiwango ambacho kingepangwa kinaitwa access fee, lakini yeye baadaye akakiuka akasema kwamba yeye angetaka kwamba alipwe kwa kilomita. Baada ya feasibility study itaonyesha ni kwa namna gani vigezo itaweka sasa, na tutatoa matangazo ya kukaribisha makampuni yote pamoja na ambaye anatoa huduma kwenye mfumo wa DART. Kwa hiyo yeyote yani kampuni lolote itakuwa huru kutuma maombi ya kutoa huduma katika mfumo wa DART.
Azam News ikazungumza pia na baadhi ya abiria ambao wamebainisha changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo kwenye mabasi yaendayo haraka.
Mabasi wanatoa machache sana kiasi kwamba ni msongamano, wala hakuna unafuu wowote kusema uache daladala ya normal na kupanda mwendo kasi.
Wauza tiketi hawazingatii mtu anakuwepo katika foleni. Wao unaweza kaa kwenye foleni akaingia mtu akaja akakata tiketi, wewe umekaa pale pale.
Gatambi ametoa ufafanuzi juu ya changamoto ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka.
Tunatambua kwamba watu wengi sasa hivi kwa uhaba ule wanapata shida, lakini zinafanywa juhudi ili kuyafufua yale mabasi ambayo yako kwenye matengenezo ili yaweze kurudi katika hali ya kawaida. Idadi inayotumika katika hali ya kawaida ni 126, lakini sasa hivi yani tangu jana inatumika mabasi 98.
Serikali ilikuja na wazo la kuanzisha mradi wa mabasi ya mwendo haraka ikiwa ni moja ya njia ya kuleta suluhu ya kudumu ya msongamano wa magari jijini Dar es Salaam. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Hii ni Azam News, uko nami Ivo na mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Hospitali ya Mwananyamala yabainisha mipango ya kumaliza mrundikano wa matangazo ya watoto.
Karibuni tena katika taarifa yetu ya habari Azam News.
Hospitali ya Rufaa ya Mwananyamala Dar es Salaam imeeleza kuwa mrundikano wa matangazo ya watoto waliozaliwa katika hospitali hiyo ulisababishwa na hatua ya wakala wa usajili na ufilisi pamoja na udhamini RITA kutoa huduma za vyeti vya kuzaliwa kwenye hospitali hiyo, lakini wakakumbana na ufinyu wa eneo, hivyo kwa sasa huduma hiyo imesitishwa ili kuondoa adha hiyo. Mganga mfawidhi wa hospitali ya Mwananyamala Dr. Daniel Nkungu Ametoa ufafanuzi huo ikiwa ni juma moja tu kupita tangu naibu waziri wa afya Dr. Faustin Ndugulile kufanya ziara hospitalini hapo na kuagiza changamoto ya utoaji wa matangazo hayo itafutiwe ufumbuzi. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tumekuja kufuatilia kuhusiana na utekelezaji wa agizo la naibu waziri wa afya, ambapo alikuja hapa na kuwataka basi kubadilisha au kuondoa msongamano wa wamama waliojifungua hapa kupata matangazo. Mganga mfawizi Dr. Daniel Nkungu akabainisha kilichosababisha mrundikano uliokuwepo hapo awali.
Ilipofika mwezi Novemba, ilitulazimu kama hospitali kusitisha zoezi la utoaji wa vyeti vya kuzaliwa kwa maana ya birth certificate katika hatua za kupisha matengenezo ya maeneo ya kutolea hizo huduma za vyeti vya kuzaliwa pamoja na matangazo. Matengenezo yalianza mara moja mwezi wa 11 na wenzetu RITA ndio walikuwa na gharimia ile shughuli ya matengenezo, na walituahidi ndani ya mwezi mmoja ile kazi ingekuwa imekamilika. Lakini pia tunawasiliana na wenzetu RITA kukamilisha matengenezo ya maeneo ya wateja kusubiria, kwa sababu ukienda kwenye kile kitengo hakuna waiting area nzuri, na tayari RITA wameshakuja, tumeshafanya nao mawasiliano, tumeshaelekezana hatua za kuchukua ili kwamba tutengeneze waiting area nzuri ambako wale akina mama wakija watakaa.
Licha ya kufanikiwa kupunguza msongamano kwa kiasi kikubwa na kila mtoto aliyezaliwa hapo kuondoka na tangazo lake, lakini bado wamekumbana na changamoto ya kuwapata baadhi ya kina mama.
Pata changamoto, hatukuweza kuclear yote 100%, tumeweza kuclear kwa asilimia kama 80%, kwa sababu wengi wa wananchi waliochukua appointment au kuandika namba zao tukuweza kuweka column ya namba za simu, kwa hiyo tukuweza kuwa contact, ila wale wote wanaokuja wanahudumiwa kwa siku hiyo. Lakini pia kwanza tuliongeza nguvu kazi katika kitengo cha usajili wa vizazi na vifo kutoka watu wawili mpaka watu watano. Pili, tuliongeza muda wa kufanya kazi kutoka saa 9:30 mpaka saa 11 jioni. Tatu, watumishi wa kitengo cha vizazi na vifo wanakuja Jumamosi na Jumapili.
Huduma ya upatikanaji vyeti vya kuzaliwa ilianzishwa katika hospitali ya Mwananyamala ili kurahisisha kazi na kuwapunguzia wazazi usumbufu na mrundikano katika ofisi za RITA, ambapo toka waanze mwezi Agasti wamefanikiwa kutoa vyeti zaidi ya 1300. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Na wakati huu Rajab Mbogo amewasili hapa kwa utabiri wa hali ya hewa.
Naam, asante sana Ivona na mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa, na utabiri huu ni wa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu. Moja kwa moja tuanze kuangalia matarajio yetu maeneo mbalimbali katika usiku wa leo. Tunatarajia katika ukanda wa Ziwa Victoria kuwa na ngurumo za radi na hali ya mawingu kiasi, huku mvua ikitarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Singida, Dodoma, Iringa, Mbeya pamoja na eneo la Songea, vile vile na katika eneo la Sumbawanga. Kigoma pamoja na Tabora vile vile kunatarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi na mawingu kiasi, huku maeneo mengine yote yaliyosalia yakitarajiwa kuwa ni makavu na upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa pwani ya kaskazini, ilhali pwani ya kusini inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hapo kesho katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, ama unaweza ukasema pwani ya kaskazini, eneo hili linatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufika hadi nyuzi joto 33. Katika mkoa wa Kilimanjaro, Arusha na Manyara, mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi vile vile, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufika nyuzi joto 34 katika mkoa wa Kilimanjaro, hususan eneo la Moshi pamoja na Same. Ngurumo za radi zinatarajiwa maeneo mengi yanayozunguka ziwa Victoria, hii ikiwa ni katika mkoa wa Mwanza, Kagera, Mara pamoja na Shinyanga, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 30 katika mkoa wa Shinyanga. Magharibi vile vile kunatarajiwa kusikika ngurumo za radi hapo kesho, na ngurumo za radi hizi zinatarajiwa kuambatana na mvua pamoja na vipindi vya jua. Singida, Dodoma pamoja na Morogoro kunatarajiwa kuwa na mvua, huku Singida na Dodoma kutarajiwa kuwa na mvua nyepesi na vipindi vya jua, Ilhali Morogoro kunatarajiwa kuwa na mvua, hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi. Katika mikoa ya Mbeya pamoja na Iringa kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, hali hiyo pia ikitarajiwa katika eneo la Songea. Lindi pamoja na Mtwara, pwani ya kusini, ambapo tunamalizia utabiri wetu kwa siku ya leo, kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua itakayoambatana na vipindi vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 30. Leo tuko katika wiki ya 4 ya mwezi wa pili, na kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa ndio mvua za masika zimeanza, mvua ambazo zinaanza kuanzia mwezi March, April hadi mwezi Mei. Hivyo tuchukue hatua stahiki kuweza kujiepusha na madhara yanayoweza kusababishwa na mvua hizi na kuweza kuwa tayari kwa ajili ya mvua hizi. Asante sana na nikutakia usiku mwema. Azam News bado inaendelea.
Waliokuwa wapiganaji wa kundi la waasi la M23 waliokuwa wanaishi Uganda warejea DRC. Mkoa wa Rukwa waahidi kulipa madai ya walimu kwa kutumia ziada ya makusanyo yake ya ndani.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Baadhi ya waliokuwa wapiganaji wa kundi la waasi la M23 Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokuwa wamekimbilia Uganda wameamua kurudi nyumbani miaka 5 tangu kusambaratishwa kwa kundi hilo. Kasim Kaira alikuwepo uwanja wa ndege walipokabidhiwa kwa balozi wa DRC.
Ari na tabasamu nyusoni kwa waliokuwa wapiganaji hawa uwanja wa kimataifa wa Entebbe. Hii ni licha ya kutojua mapokezi yatakuwaje watakapofika nyumbani.
Mimi nafurahi juu mimi narudi kwetu na mimi nawapigia asante juu mlinikamata mzuri huku kwenu Uganda.
Mimi nasikia mzuri kwa kurudi kwetu, hakuna shida. Bale benye wanabakia tunapenda nao bakuye.
Walichonacho bila shaka ni matarajio makubwa ambayo sasa hivi wanaenda kuanza maisha mapya baada ya miaka 5 ambapo walikuwa nje. Kundi la M23 ama M23 kama wanavyosema liliposhindwa toka nchini Kongo mwaka 2012, 13, wengi wao wakakimbilia nchini Uganda, lakini kuna wale ambao bado mpaka sasa hivi wamebaki Uganda, wanaangalilia hali na kufuatilia kwa karibu waone itakuwaje.
Zaidi ya 1000 waliingia Uganda na silaha zao kufuatia kushindwa na majeshi ya Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania, Malawi na Afrika Kusini yakisaidia jeshi la taifa la Kongo FARDC. Waliingia Uganda walinyang'anywa silaha, wapiganaji wakapelekwa kambi ya jeshi ya Bihanga, huku jamii zao na raia wakipelekwa kambi ya wakimbizi ya Nyamwanja. Makubaliano ya Nairobi mwaka 2014 yalitoa afueni ndogo kwa wapiganaji hawa na kutoa uwezekano wa kurudi Kongo, hasa wale wasio na vyeo na bila mashtaka dhidi yao. Serikali ya Uganda nayo imepumua kidogo kutimiza mojawapo ya ahadi za wakuu wa mataifa ndani ya ukanda wa maziwa makuu.
The rebels.
Viongozi wa mataifa yetu walikubaliana kurudisha waliokuwa wapiganaji wa kiasi kwa hiari mataifa wanakotoka, na bila shaka sasa hatua hiyo imefikia mwanzo wake. Imekuwa juhudi ya mataifa, jumuiya tofauti na Umoja wa Mataifa.
Oh, it feels good to see that our brothers
Inatia furaha kuona ndugu zetu waliokuwa nje ya nchi kwa miaka wakipata fursa ya kurudi nyumbani. Unapoona watu wanafikia uamuzi wa kuondoka, jua kuna kitu kimekuwa kinatendeka. Naweza kuhakikishia kwamba masuala yao yanatafutiwa suluhu ya kudumu.
Balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nchini Uganda ndiye aliyepokea wapiganaji hawa rasmi.
Ni furaha sana juu yetu ya kuwapokea, ni batoto yetu. Batoto balikuwa batoto bapokee ba mpotevu. Baba wa nchi yetu, president wa republika anasema watoto wote ya Kongo wenye iko nje bakwe babaya bakwe mzuri, barudie Kongo, tuchangane mikono tujenge mugini.
Baadhi ya wachambuzi wanasema maadama viongozi wa kisiasa na kijeshi kama Kanali Sultan Makenga na Bertrand Bisimwa hawajaingia katika misafara kama hii, inakuwa mapema kusherehekea ushindi uliomo katika safari kama hizi. Lakini wengine wanasema kuondoka kwa wapiganaji Inawaacha wanasiasa na vichache vya kutumia kama silaha ya kushinikiza serikali ya Kongo kuwapa maombi yao. Kisicho na shaka ni kwamba hatua hii inampa rais mpya Felix Tshisekedi mwanzo mzuri wa kuelekeza mpango wake wa kujenga Kongo upya. Kasim Kaira, Azam News, Entebbe, Uganda.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema vita dhidi ya rushwa inahitaji msukumo mkubwa, hivyo ni vyema wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuja na sheria kali zitakazosaidia mapambano ya rushwa katika ukanda huo. Dr. Shein ameyasema hayo katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani mjini Unguja alipofungua mkutano wa 4 wa Bunge la Afrika Mashariki, akieleza vitendo vya rushwa vimeendelea kuzorotesha uchumi na maendeleo katika nchi nyingi. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi.
Mara baada ya kukagua gwaride la heshima ikiwa ni ishara ya kuanza vikao vya Bunge la Afrika Mashariki, Rais Dr. Shein anapata nafasi ya kulihutubia bunge hilo akisisitiza mapambano zaidi dhidi ya rushwa katika nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika hotuba yake, Rais Dr. Shein amefahamisha kuwa kuwepo kwa mswada wa rushwa katika mkutano wa bunge hilo mwaka huu una umuhimu mkubwa, kwani utasaidia katika kupambana na vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikiathiri sana uchumi wa maendeleo ya nchi na wananchi wake.
Fifth phase of the government of the United Republic of Tanzania under the leadership of His Excellency President Dr.
Katika serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais John Pombe Magufuli imezidisha juhudi hizi za mapambano dhidi ya rushwa kwa kuanzisha awamu ya tatu ya mpango wa taifa wa kupambana na rushwa 2017-2022, ambapo umewezesha kuanzishwa kwa kitengo cha mahakama ya uhujumu uchumi katika mahakama kuu, lakini pia taasisi ya kupambana na rushwa, yani PCB.
John Pombe Magufuli has intensified its efforts in combating corruption, of which outcomes are seen to pay dividends. The launching of the Phase 3 2017-2022 National Anti-Corruption Strategy and Action Plan, which gave rise to the establishment of Economic Corruption and Organized Crime Division of the High Court, as well as the Prevention and Combat of Corruption, which is called PCB.
Mapema spika wa bunge hilo Ngoga Martin kutoka Rwanda amesema jumuiya imejikita katika kuhakikisha inakuwa na misingi bora ya kuona nchi wanachama wanakuwa na umoja na mshikamano, huku spika wa baraza la wawakilishi Zubeir Ali Maulid ametaka bunge hilo kuangalia uwezekano wa wawakilishi wa Zanzibar katika bunge hilo wawe wanachaguliwa na baraza hilo na si wabunge wa muungano pekee.
Research has revealed that partner states generally should amend about 600
Utafiti umeonyesha nchi wanachama kwa ujumla lazima isahihishe maeneo 600 ya kanuni ili kuweza kulifikia soko la pamoja, na kwa EALA hii si kazi rahisi. Kwa hiyo EALA inaandaa pendekezo ili kuharakisha mchakato huo.
to be undertaken by the partner states in order for us to make faster progress.
It is our belief that the continued implementation of this protocol to the common market has and will further enhance trade and investment and will make the region more robust in the context of economic growth in the East African countries.
Tunaamini kutekelezwa kwa utaratibu huu wa soko la pamoja utaimarisha biashara na uwekezaji wa kibiashara na kuimarisha ukuaji wa uchumi katika ukanda wote wa Afrika Mashariki.
Bunge hilo lenye wanachama 61 wa nchi sita wanakutana Zanzibar, ambapo mada mbalimbali zitajadiliwa ikiwemo la ugaidi, soko la pamoja, mikakati ya kuimarisha jumuiya hiyo. Kwa mara nyingine tena Zanzibar inakuwa mwenyeji wa mkutano wa Bunge la Afrika Mashariki, ambapo mkutano huu unatarajiwa kumaliza tarehe 9 mwezi wa 3. Kikubwa katika mkutano mbali na majadiliano mbalimbali, lakini pia kutakuwa na mada inayohusu Kiswahili, jinsi itakavyoweza kuzungumza katika nchi za Afrika Mashariki, kwani kwa sasa nchi nyingi zimekuwa zikipenda kuzungumza lugha fasaha ya Kiswahili. Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Uongozi wa Clouds Media umethibitisha kifo cha mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa kampuni hiyo Ruge Mutahaba kilichotokea leo huko Johannesburg, Afrika ya Kusini. Mmiliki wa Clouds Media Joseph Kusaga amethibitishia Azam News kuhusu kifo hicho cha Ruge ambaye amefahamika sana kwa juhudi zake za kuendeleza vijana. Ruge amekuwa akiugua kwa muda mrefu ikiwa ni pamoja na matatizo ya figo. Tayari juhudi za wanahabari zilikuwa zikiendelea na michango ya kusaidia gharama za matibabu huko Afrika Kusini. Kusaga amesema taarifa zaidi kuhusu msiba huo zitatolewa hivi karibuni. Tayari Rais Dr. John Magufuli kwenye ukurasa wake rasmi wa Twitter ameeleza masikitiko yake kutokana na kupokea taarifa za kifo cha Mutahaba na kupeleka pole zake kwa wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki.
Uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro umesema kwa sasa unaendelea na juhudi za kudhibiti ugonjwa wa kimeta Ambao umesababisha vifo vya watu wawili huku wengine watano wakiendelea kutibiwa katika hospitali ya KCMC, wakati huu kukiwa na hofu watu 97 wameambukizwa. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amesema wanaendelea kufanya kazi kwa karibu na madaktari wa mifugo na wale wa binadamu kuhakikisha ugonjwa huo unadhibitiwa kabisa.
Bahati mbaya watu wawili wamefariki baada ya kula ile nyama, wale waliokula mwanzoni kabla haijafahamika. Alafu iliporipotiwa, wataalamu walikimbia mara moja na kwenda kuangalia, wakapima nyama ile, wakakuta ina vijidudu vya kimeta, na watu watano wakawahishwa hospitali, watatu wako KCMC na wawili walilazwa Kilema Marangu. Kwa hiyo kimeta kweli kilitokea. Na baada ya hapo tulipitisha msako kwa watu wote ambao walinunua nyama kwenye lile eneo husika, na watu takriban 97 walipatikana ambao kwa namna moja au nyingine waligusana na ile nyama, ama kwa kununua ama kwa kula kwenye bucha, kwa kupika nyumbani au kula nyama choma na kadhalika. Na wote wamepewa kinga wale waliobakia. Na mpaka taarifa za leo mpaka mchana nimekuwa nafuatilia. Asubuhi kulikuwa hakuna maambukizi mapya, mchana ilikuwa hakuna maambukizi mapya mpaka sasa.
Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga inatarajia kutumia mapato yake ya ndani yatakayozidi kiwango cha makusanyo yaliyokadiriwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2018-2019 kwa ajili ya kulipa madai mbalimbali ya walimu wake ambao yamekuwa wakidai fedha za likizo, matibabu na fedha za kujikimu. Sami Kisika na taarifa kamili.
Ndiyo yanawakutanisha walimu hawa na mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga ambao wanawasilisha kero zao za muda mrefu, lakini pia swala la mishahara kutopandishwa nalo likachukua nafasi.
Sasa je, serikali itakapokuwa imeanza kuongeza mshahara, hii miaka ambayo hatujaongezwa itazidishwa ama itakuwa ni ile ile ya mwisho?
Kuhusiana na madaraja, muda mrefu tuliambiwa kwamba barua zitatoka, tuliposubiria barua hazikutoka, na hapa leo TSC akatuambia kwamba wamekaa kikao na muda wataanza kutoa. Nilitaka swali langu iwe hivi, watuambie kwamba lini mbele yao watatupa barua zetu.
Katibu wa Tume ya Utumishi ya Walimu katika manispaa ya Sumbawanga akalitolea ufafanuzi tatizo la upandaji wa madaraja.
Imeonekana kuwa na kundi kubwa la walimu katika Tange ambalo linaonekana kutokupandishwa vyeo, hali ambayo kwa ukweli imeonyesha kuwavunja moyo walimu walio wengi. Makundi yaliyoathirika hasa ni wale waliopanda au kuajiriwa mara ya mwisho 2012, 2013, 2014 pamoja na walimu waliokuwa wamefikia ukomo.
Haki ya mwanafunzi kufundishwa ikabainishwa hapa.
Mtoto unalipwa mshahara, ulipwe mshahara, bado atastahili kupewa haki yake ya kufundishwa, kwa sababu yeye kama yeye hana kosa lolote.
Taaluma ya walimu itabaki kuwa taaluma adhimu na nyeti siku zote, na kamwe kusiwapo mtu yeyote atakayemchezea mwalimu.
Siwezi kuvumilia mtu yeyote ambaye atatengeneza mazingira ya kumnyanyasa mwalimu kwa sababu tu amekaa ofisini, ana cheo alichobahatika kuteuliwa.
Kukamilishwa kwa ahadi hizo za malipo kwa walimu ilizotolewa na mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga huenda ikaibua ari mpya walimu kujituma katika utendaji wa kazi zao za kila siku. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Bukoba imesikiliza ushahidi wa upande wa Jamhuri kwenye kesi ya mauaji inayowakabili watu watatu wanaotuhumiwa kuua kwa kuwakata koromeo watu wanne wakazi wa kijiji cha Kashenge. Junior Mwemezi anatufahamisha zaidi.
Katika kesi hiyo inayowakabili Aliuda Daud Asani, Ngeselakea Joseph pamoja na Rashidi Mzee Athmani, aliyetoa ushahidi mbele ya jaji mfawidhi wa mahakama kuu kanda ya Bukoba Mheshimiwa Lameki Michael Mlacha ni inspekta wa jeshi la polisi Banda Mwita Malwa ambaye alihusika moja kwa moja wakati wa zoezi la kuwasaka na kuwakamata watuhumiwa wa vitendo hivi vya mauaji vilivyokuwa vimeshika kasi katika mkoa wa Kagera.
Shahidi huyo akieleza mbinu zilizotumika kuwakamata watuhumiwa hao, ameiambia mahakama kuwa mtuhumiwa Rashidi Mzee alipokamatwa na kupekuliwa alikutwa na simu aina ya Itel YA iliyokuwa inamilikiwa na marehemu Kaijage John ambaye ni miongoni mwa watu wanne waliouawa katika tukio hilo. Inspekta Mwita aliyewasilisha simu hiyo mahakamani kama kielelezo aliendelea kuiambia mahakama kuwa simu ya marehemu Kaijage ndiyo ilisaidia kikosi cha upelelezi kuwakamata watuhumiwa wengine wa mauaji hayo. Amesema watuhumiwa wote walipohojiwa walikiri kuhusika na matukio 14 ya kuwaua kikatili kwa kuwakata watu koromeo na matukio 13 ya kuchoma makanisa. Tukio la mauaji hayo ya kikatili ya kuwakata watu koromeo lilitokea Novemba mosi mwaka 2015 na waliouawa ni Kaijage John, Anastela Pasco, Emmanuel Joseph pamoja na Alois Rweyemamu. Kutoka katika mahakama kuu kanda ya Bukoba, mimi naitwa Junior Memes wa Azam News.
Naam, tunamaliza namna hii. Unamkumbuka yule jamaa wa Kariakoo ambaye ana kipaji cha kuigiza matukio, mathalani mtu aliyekula fedha yote ya kustaafu fainali uzeni, anavyotembea baada ya kuishiwa. Nadhani ushamkumbuka. Leo ninaye tena na anaelezea pamoja na vituko vyake, lakini anakuwa na ujumbe muhimu kabisa.
Hii ni stari ya dereva bodaboda aliyevunja sheria kwenye mataa mzee. Yaani huyu ni mwenyekiti wa bodaboda maeneo ya pale maeneo ya pale Magomeni Mapipa. Alikuwa anamwaisha abiria Kariakoo gerezani, angalau kilichomtokea. Mataa hajaruhusu bwana ka overtake. Ana overtake tanda mwameingia kwenye mwendo kasi hapo ni stop uso kwa uso. Kobo! Muulize wewe dereva bodaboda ulikuwa una haraka gani? Oh, nilikuwa na maisha abiria Kariakoo gerezani hapo na foleni kijiweni. Abiria aliyonusurika amekimbia vibao, shahidi hataki za msikaje kafa staili hii. Tuwe makini na vyombo vya moto jamani, sio bodaboda.
Ameongea nini yale maneno mwisho?
Anatoa ujumbe mzuri tu mwisho kwamba bodaboda wazingatie sheria, wawe makini katika uendeshaji wao barabarani. Pamoja na yale anayofanya, lakini anakuwa anatoa ujumbe mzuri tu muhimu. Naam, tukamilishe basi taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Hatujapata jibu lolote kwa labda wamepima wamepata nini au walikufa kwa njia gani.
Hatimaye baada ya mwili kukaa monchwari miezi 8 Mbeya, ndugu wakubali kuuchukua.
Tuna sheria ambazo zinatuumiza na sisi. Procurement inachukua miezi 3.
Mamea wa manispaa za Ilala na Kinondoni wadai sheria ya manunuzi kikwazo kwa miradi yao.
Vigezo itaweka sasa na tutatoa matangazo ya kukaribisha makampuni yote.
Uongozi wa DART wakubali yaishe, sasa watafuta mshauri afanye utafiti wa namna bora ya uendeshaji. Taarifa yetu ya habari Azam News, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu hapa Muda mfupi ujao utakuwa naye Fatma Abdallah Chikawe katika Mshike Mshike Viwanjani.
Ivona Kamuntu.
Simba yazidi kunogewa na viporo, kumbe viporo ni vitamu. Alamsiki.